Sasa basi ninayo heshima kubwa sana ya kumleta kwako Mheshimiwa Daktari Dorothy Gwajima, Mbunge, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, ambaye amekuwa kinara wa shughuli hii ya wanawake duniani. Amejituma, ametuita, tumeitika. Nani kama Mama Gwajima? Makofi na vigelegele kwa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana yake ya siku leo. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Asante sana MC. Wanawake sijawasikia. Wanawake oye! Wanawake punga mikono namna hii kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mliniambia mlete, nimemleta sijamleta? Amekuja hajaja? Ameitikia hajaitikia? Wanaume nguruma, mmeona nguvu ya wanawake hamjaona? Punga mkono namna hii jamani, punga mkono, sema tumeweza. Asanteni sana. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, nitambue meza kuu yote, itifaki imezingatiwa, wananchi wote, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nimeelemewa na furaha na bashasha. Mungu anisaidie niongee yale niliyoyapanga na niongezee mengine. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kutufikisha salama siku ya leo, na shukurani nyingi kwako Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kukubali mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi katika kilele cha maadhimisho haya ya Siku ya Wanawake Duniani kitaifa hapa jijini Arusha. Na Mheshimiwa Rais, sio kwamba tu umekubali kuwa mgeni rasmi, umefungamana na maadhimisho haya. Mimi nimeshuhudia kitu kikubwa leo uliposema itifaki zipo, lakini itifaki kubwa ni ya wananchi waliosubiri hapa siku zote usiku kucha kunisubiri mimi, nimekuja. Pangua itifaki, lete maandamano yaje hapa, mimi ninasimama kama amiri jeshi mkuu kuwaona wanawake wakiandamana. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan, kiongozi wa watu? Piga makofi kwake. Na hii ndiyo karama kubwa aliyonayo, kwamba sisi tunakaa tunapanga itifaki na yeye ana itifaki ya moyo wake na mioyo ya Watanzania waliokuja kumuona hapa. Nani kama Samia? Hiko nimekishuhudia, mengine nitasimulia baadaye. Sasa baada ya hayo, Mheshimiwa Rais, nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha. Naomba apunge mkono kwa kukubali maadhimisho haya kufanyika kwenye mkoa wake, na kubwa zaidi, Mheshimiwa Rais ametoa ushirikiano mkubwa kipindi chote cha maandalizi, hatua zote amelibeba jambo, ameliweka moyoni mwake, akalikabidhi kwa Wanaarusha na Wanaarusha wakaitikia. Wanaarusha oye! Huyo ndio Paul Makonda, mtu kazi. Mheshimiwa Rais ameongezea njonjo nyingi, amezisema hapa. Ingekuwa muda unaruhusu ungetembea uone jinsi Arusha ilivyoitika. Shukrani ziende kwa wananchi wote wa mkoa wa Arusha na mikoa yote Tanzania kwa mwitikio mkubwa wa kushiriki maadhimisho haya kwenye mikoa yao, kisha kuja kuungana nasi leo hapa Arusha. Ushuhuda mkubwa ni wakuu wa mikoa walioitika hapa. Wakuu wa mikoa oye! Mheshimiwa Rais, maadhimisho ya kitaifa mwaka huu yamekuwa ya kipekee kwa ukubwa, kwani serikali ulielekeza tushirikiane na sekta binafsi Katika kufanya mambo yetu ili tusiwaache nyuma, maana wamekuja kutuunga mkono. Tumetekeleza hilo. Mheshimiwa Rais, tumeshirikisha sekta binafsi kwa upana zaidi, na mwenyekiti wa kamati ya maandalizi nilimteua kutoka sekta binafsi hiyo hiyo ambaye ni Mama Makini Sara Masasi, mkurugenzi wa kiwanda cha kusafisha dhahabu Geita GGR, akasema kwa Samia Suluhu Hassan Daktari, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naweka kiwanda changu likizo kwanza nikafanye hii kazi. Nani kama wanawake? Amefanya kazi hii na kamati yake ambayo iko hapa. Hivyo ushirikiano huu umeongeza nguvu na kutuwezesha kuadhimisha kuanzia ngazi ya kanda. Kanda ambazo tumeratibu makongamano ni kanda 7 kuanzia tarehe 1 hadi 6. Mheshimiwa Rais, hii kauli mbiu yetu hapa imebebwa na kanda zote kwamba wanawake na wasichana 2025 tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji. Lakini huko kwenye kanda zetu 7 kulikuwa na mada tofauti tofauti zilizogusa makundi mbalimbali ya wanawake na zilizozingatia kutatua vikwazo na kuainisha fursa za kiuchumi katika maeneo yao. Na makongamano haya kipekee yamefunguliwa na viongozi wa ngazi ya kitaifa, nikianza kwa wenzetu kanda ya magharibi mkoani Kigoma. Mada kuu ilikuwa ni mchango na ushiriki wa wanawake katika matumizi ya nishati safi na utunzaji wa mazingira, ambapo wewe Dr. Samia Suluhu Hassan ni kinara wa ajenda hii Afrika, na mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wako wa rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kigoma oye! Lakini haikutosha, tukaenda kanda ya kusini, mkoa wa Lindi. Mada kuu ikawa ni ushiriki na mchango wa wanawake katika kukuza maadili, uzalishaji na kuongeza mnyororo wa thamani ya mazao, na mgeni rasmi alikuwa si mwingine ni Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, mbunge na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watu wa Lindi kuchere. Mheshimiwa Rais, hatukuishia hapo, maelekezo yako tukayapeleka kwa wanawake wa kanda ya Ziwa, ambapo tuliweka senta mkoani Geita. Mada kuu ilikuwa ni ushiriki na nafasi ya mwanamke kwenye maendeleo ya sekta ya madini, na mgeni rasmi akawa ni Mheshimiwa Dr. Doto Biteko, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, kanda ya Ziwa Mulimpola. Tukaondoka hapo tukasema tunapeleka sauti ya Dr. Samia Suluhu Hassan kanda ya nyanda za juu kusini mkoani Mbeya. Mbeya wakaitika. Watu wa Mbeya huko salamu mnasalimianaje? Mbeya oye! Mada kuu ilikuwa ni maendeleo ya wanawake katika biashara na mchango wa wanaume katika miaka 30 ya Beijing, na mgeni rasmi akawa si mwingine ni Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, mbunge ambaye ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa Muungano wa Mabunge Duniani IPU. Wanawake tunaweza, hatuwezi? Nani kama Dr. Samia mwezesha wanawake Tanzania? Na mimi nimo, piga makofi kwa Dr. Samia. Mheshimiwa Rais, tukasema hapana, Samia na Dr. Samia wetu tunakwenda kutua kanda ya kaskazini hapa mkoani Arusha. Mada kuu ikawa ni ushiriki wa wanawake katika utalii na maliasili. Tukasema hodi Daktari Pindi Chana balozi, yeye ni mwanamke anaongoza sekta hii. Dr. Pindi Chana simama. Lakini tukasema Mheshimiwa Rais, hapa tutafute maboresho, maanake sasa hapa tuchanganye mambo, Beijing iitike. Na mgeni rasmi tukamleta waziri wa ulinzi, si mwingine ni Dr. Stergomena Tax Lawrence, simama tafadhali. Mheshimiwa, mambo haya tumeyafanya kimkakati, watu wajue kwamba uliposema mimi Dr. Samia Suluhu Hassan nina ajenda na wanawake, nina ajenda na wanawake. Kwa mfano, wanawake mmeisoma hiyo? Mheshimiwa Rais, tukasema tufanye remix sasa ili wanaume wasiseme tumewaacha. Wanaume mpo? Muone Dr. Samia Suluhu Hassan alivyosuka mkakati wa maendeleo wa nchi hii bila kuacha wanaume. Tukaenda kanda ya mashariki, Dar es Salaam.
Unaelewa maono yako ya kufikia uwanja wa rais wa Afrika.
Kitila Mkumbo, wakilisha wanaume wote, uwe mgeni rasmi hapa na wewe. Akaja Profesa Kitila Mkumbo, simama uliko, punga mkono. Mheshimiwa Rais, tukasema hapa
Ambao duniani na Afrika.
kuishia hapo tu kwenye maonyesho na huduma, yakaleta msukumo mpya mkubwa kuhusu uanzishaji na uimarishaji wa majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi. Umesema muanze.